Unga uzidishe vijiko, uweke vijiko 9. Ndivyo ninavyofanya mimi kama mkulima. Na jambo la pili ni swala la masoko. Swala la masoko inaweza ikatokea. Kuna wakati kweli Dar es Salaam kunahitajika sana na sehemu nyingine. Sasa inapotokea hasa sehemu ambayo pengine umelima barabara ikawa mbovu, basi kwa namna yoyote ile lazima mteja anayekuja kununua lazima atashusha bei. Kwa hiyo tuiombe serikali hasa kwenye barabara hizi za vijijini ihakikishe kama inafika mahala inataka wakulima tutoke, ni swala la kuhakikisha wanaboresha miundombinu.
Simu ya chifu ipo kwenye gari pale, mimi niko huko. Kama atakuwa anataka atanipigia.
Tunashukuru sana. Sasa nikuulize kwamba kutoka asilimia 45 kufika asilimia 42, tunaamini ni juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa ajili ya kupambana na swala la udumavu. Sasa ninavyoelewa mimi, halmashauri yetu ya mji wa Njombe hatuna changamoto kwenye swala la vyakula, na kitaalamu, ili tuepukane na udumavu, maanake ni lazima tupate mchanganyiko wa makundi yale yote muhimu. Maanake kuna kundi la wanga, kuna kundi la protini, kuna kundi la vitamini, madini, mafuta. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa halmashauri yetu ya mji wa Njombe kwa sababu watu kula chakula cha aina moja ambacho kimepelekea kwa namna moja au nyingine kufikia hatua kwenye hilo tatizo la udumavu. Sasa wito wako wewe ni nini? Kwa sababu kama ni wanga unazalisha ya kutosha, je, wito wako ni nini ili tuweze kuendelea kupambana na swala zima la udumavu?
Asante mheshimiwa. Swala la udumavu kwa mkoa wa Njombe ni kweli ni janga, lakini ukijaribu chunguza sana kwa utafiti wangu, swala la udumavu Njombe ni elimu, kwa sababu matunda tunayo, vyakula vyote tunavyo, lakini kinachotushinda ni elimu, na hasa hasa kwa sababu watu wa Njombe ni wajasiriamali. Asilimia kubwa saa 11, saa 12 mama yupo shambani. Sasa ile hali ya kufika mahala aone baba anatakiwa awajibike na yeye, kwa sababu baba ndo anayebaki nyumbani, awajibike na watoto, inafika mahala inapungua. Sasa na imani kwa hii takwimu ambayo inaonyesha sasa inaanza kushuka, nina imani ni jitihada ambazo zimefika mahala mmetoa elimu, na elimu hii ikiwa endelevu, mimi na imani Njombe tunaweza tukatokomeza kabisa kabisa, kwa sababu kama ni elimu kwamba mtu akijua kwamba makundi ya chakula ni yapi, baba na mama wote wajue, inafika mahala hakuna atakayepatikana na udumavu. Asilimia kubwa kila mmoja anakuwa anajua. Sasa kwa sababu asilimia kubwa wanaokwenda kliniki na kina mama, basi ndio wanaopata elimu, na kwa sababu ndio wanaopata elimu na ndio wanaojihimu kwenda kutafuta kipato, baba unafuata. Sasa ikiwa wote tukipata elimu, mimi na imani Njombe udumavu utaondoka kabisa.